Yes, bwana, so nikusogezee hii hapa leo kwenye story package. Nimekuandalia hii hapa kuhusiana na ndugu yetu Mwijaku. Wanakuambia siku zote kwenye maisha bwana, fanya kazi ili ufanikiwe. Nataka nikupe kodi fulani hivi ambazo unabidi ukae nazo alafu uziweke kichwani kila siku ziimbe kwenye kichwa chako. Wanakuambia kwamba kwenye mafanikio siku zote hakuna atakayekuambia njia ya kufanikiwa amefanikiwa vipi au kusema kwamba mimi nimefanikiwa hivi. Siri ya mafanikio anayo yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni kodi yangu ya leo nikwambie tu kwamba hakuna atakayekuambia siri ya mafanikio. Atakwambia tu tufanye kazi, tupambane, tutatoboa. Unaona? Hata kama mamako mzazi, babako mzazi hawezi kukuambia siri ya mafanikio. Nje ya pazia hawezi kukuambia amefanya kitu gani. Lakini kikubwa tuendelee kufanya kazi. Na nataka nikwambie tu kwamba nimekuwekea video hii ambayo unaiona ya Mwijaku akiwa Maka. Anaomba dua kuhusiana na rais wetu Mama Samia na Tanzania kijumla. Lakini bila kusahau ndugu yetu bwana akiongea sana ujue kwamba kaokota maeneo. Tumemwona pale na sabuni ya Wasafi. Bwana, kuna comment zimeshuka sana, wana wanaongea wanasema kwamba so ndugu yetu ukimwona anaongea sana huyo tayari ashaokota. Lakini wale ambao hawajui maana ya kuokota, maana yake ashapewa chochote kitu. Hawezi akatangaza Mwijaku kazi yako au akatangaza bidhaa yako asipokuokota chochote. Lakini siwezi kumlaumu kwa sababu hii ni mojawapo ya kutafuta chochote kitu. Lazima ufanye kazi uweze kuishi, uweze kula, uweze kuvaa, uweze kufanya vitu vingine. Kikubwa zaidi tu wewe endelee kukaa karibu na CFM Tanzania. Na kama hujasubscribe basi wewe endelee kusubscribe hapa ili uweze kuwa mjanja zaidi na upate update zote kutoka hapa CFM Tanzania. Bwana, nikwambie tu kwa wale ambao wako Dodoma, endelee kushikilia pale 103.3, utakuwa unatisha ile vibaya. Nawapenda sana wanafamilia. Ciao.